ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسول الله، سيد ولد آدم على الإطلاق، خير من ركب البراق وتمم مكارم الأخلاق. أيها الإخوة الكرام الأحبة وأخوات السيدات، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، حيث أمرنا في كتابه الله الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما يا رب العالمين. أيها الإخوة الكرام الأحبة، خطبتنا اليوم عنوانها يقول أو عنوانها آية من آيات الله تبارك وتعالى. فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maudhui ya khutba yetu ya leo ni aya miongoni mwa aya za Allah tabaraka wa taala inayosema inna nahnu nuhyi lmauta. Allah tabaraka wa taala kwa kujipiga kifua huku akisema hakika yetu sisi tunahuisha mauti, wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, na muandiko kwa kudumisha yale matendo ambayo mimi na wewe tunayadumisha hapa duniani na athari ambazo kwamba tutaziacha baada ya umauti wetu kutufika. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allah tabaraka wa taala amehifadhi kila kitu kwenye kitabu ambacho kwamba ni kitabu makini kabisa. Lengo na shabaha ya mimi kuizungumza aya hii, ndiyo hutuba yetu ya leo, ni kwamba kila Muislamu ajiulize, je, wema wako utakumbuka kwenye mgongo huu wa ardhi? Katika maisha unayoishi una mema mangapi wewe ambaye kwamba utayafanya na ambayo kwamba nitayafanya, na baada ya umauti ukitufika, mema kama yale tutakumbukwa nao usiku na mchana. Ndugu zangu katika imani, fi nihaya hayatika, katika mwisho wa maisha yako na mwisho wa maisha yako. Hal li hadhihi alhayati nihayatun? Je, maisha haya tunayoishi mimi na wewe, niko juu la mimbari, uko chini unanisikiza. Baada ya hapa tunatoka kwenda kutafuta ambavyo kwamba kila siku tunatafuta. Je, baada ya haya maisha kuna mwisho wake? Naam, ndiyo. Lihadhihi alhayati nihayatun, katika maisha haya tunayoishi yana mwisho. Kila mmoja ajue ya kwamba aishi atakavyoishi, akiwa mzuri ama akiwa mbaya, lakini katika maisha tunayoishi kila mmoja afahamu kuna mwisho wa maisha haya. Wa nihayatu hadhihi alhayati almaut, na mwisho wa maisha haya tunayoishi ni kila mmoja atafikwa na mauti. Mauti ndiyo itakuwa ni mwisho wa maisha yetu haya tunayoishi. Ndugu zangu katika imani, limadha, kwa nini kunapatikaniwa mwisho wa maisha yetu? Ama kwa nini kunapatikaniwa na umauti? Naam, falikulli bidayatin nihayatun, kila mwanzo uko na mwisho wake. Likulli ghurubin shuruqun, kila kunapoanguka jua kuna asubuhi yake, jua linachomoza. Bali kila mmoja atambue ya kwamba leo mimi naishi, lakini ipo siku mimi nitawekwa kwenye mwanandani, ipo siku mimi nitawekwa kaburini. Lakini ile siku ambayo kwamba mimi nitawekwa kaburini, sitosimama tena hapa kuwaelea Waislamu watukufu khutba, ama mmoja wenu hatakuwa ni mwenye kusikiliza khutba kila Ijumaa. Kila mmoja ajiulize ni wema gani ambao kwamba utakumbukwa nao baada yako kuondoka.
Na ni wema gani nitakumbukwa baada ya kuondoka katika mgongo huu wa ardhi? Fala tahzan, usihuzunike Muislamu kule kwamba eti leo imezungumzwa kwamba kuna baada ya maisha haya kuna mwisho wake, na mwisho ni mauti. Nitafariki mimi leo, vipi itakuwa hali yangu siku nitakapokufa? Usihuzunike Muislamu, lakini fanya bidii ukijiuliza, je, alivyozungumza Allah tabaraka wa taala, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, washindane wenye kushindana kwenye mema. Ni mema gani Waislamu tutakumbuka kwenye mgongo huu ardhi? Tuangalie waliopita. Ikiwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alifikwa na umauti na manabii wengine wote walifikwa na mauti, na walikuwa na mabora zaidi kuliko mimi na wewe, na Qur'ani haikuacha kutaja mabora ya mitume na manabii waliopita. Mwangalie Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, namna ambavyo kwamba alikuwa akimwomba Allah tabaraka wa taala, amuomba Allah tabaraka wa taala kwa kusifika yeye kwa umma zitakazokuja baada yake yeye kwa wema. Ndipo Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'ani akamsifu Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, inna Ibrahima kana umma, inna Ibrahima kana umma. Ibrahim alikuwa ni mmoja alayhi salatu wassalam, lakini alikuwa ni umma mzima. Mimi na wewe tuna familia nyumbani, tuna dhuria nyumbani, na wale ambaye kwamba hawajaingia katika ndoa wana wadogo zao nyumbani. Wewe je, umekuwa ni kudwa, umekuwa ni kioo kwa wale wanaokufuata? Utatajwa kwa mazuri gani baada ya kuondoka, ndugu zangu katika ama ikiwa Allah tabaraka wa taala anawataja wema waliopita kabla yetu sisi, je, alikuwa anatupumbaza Allah tabaraka wa taala? La wa alfi la, bali Allah tabaraka wa taala anayaonyesha haya iwe mimi na wewe tuchukue funzo ndani yake. Haya maisha ambayo tunaishi si maisha ya milele, bali yako maisha ya milele. Ikiwa Allah ndani ya Qur'ani anasema wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, anaandika Allah tabaraka wa taala kwa yale ambayo kwamba yalikuwa ni matendo yetu, tuliyadumisha kinamna gani, kwa uzuri ama kwa ubaya. Wa atharahum, athari zetu zilikuwa namna gani ndani ya mgongo huu wa ardhi pindi tutakapoondoka kwenye mgongo huu wa ardhi. Ahibati fillah, hayatun thumma maut. Kwanza ni uhai, kila mmoja anajua kwamba yapita kwenye marhala haya. Thumma maut, kisha ni kifo. Wapo ambao kwamba wameshafariki na sisi tutawafuata, tuko nyuma yao. Wa ba'da mautin hayatun sarmadan la nihayata lahu, na baada ya mauti kisha tumefufuliwa, wa kuhukumiwa ahukumiwe, wa peponi aende peponi, Allahumma ja'alna minhum, na wa motoni aende motoni, Allahumma la taj'alna minhum. Baada ya hapo sasa ndiyo maisha sarmadan la nihayata la, maisha ya kudumu ya milele, hakuna mwisho. Ikiwa ndani ya mgongo wa ardhi ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam hawapo tayari kuacha athari iliyokuwa athari njema, siku ya Kiyama tutakwenda na athari gani? Ama siku ya Kiyama tunakwenda na mizigo gani? Ndugu zangu katika imani, wema waliopita walitajwa na matajo yao yalikuwa mazuri. Mimi na wewe kabla hatujakufa tuyaangalie yetu tunayoyafanya. Ni wangapi katika Waislamu wenzi wako wanakutaja kwa vizuri? Bali ni wangapi katika ambao kwamba sio itikadi yako, sio ambao kwamba ni Waislamu wenzako wanakutaja kwa vibaya, mpaka ubaya ule wewe, ikiwa wewe na mimi ni Muislamu, tukaleta machafu yale mpaka tukanukisha jamii mzima, ikawa jamii mzima ya Kiislamu wananuka vibaya. Athari zetu zitakuwa namna gani? Ikiwa mimi ni mwizi, hataonekaniwa Luti ni mwizi, Muislamu fulani ni mwizi. Ikiwa mimi ni mzinifu, waliyadhu billah, sitaonekaniwa mimi kwa jina langu, itaonekaniwa Muislamu fulani mzinifu, waliyadhu billah. Ikiwa mimi ni mchafuzi, basi jina la Uislamu ndiyo ambalo kwamba litatuchafua. Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, nitaacha yapi ambayo kwamba Allah atayaandika katika daftari?
Na athari yangu itakuwa ni athari gani?